Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia leo ni kuhusiana na issue ambayo ameizungumza huyu hapa, si mwingine ni Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz bwana, ilikuwa ni birthday yake, na katika birthday yake amepata nafasi hiyo, ni siku ya jana by the way, akapata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari ambapo amezungumza vitu vingi vingi sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza, amezungumza kuhusiana na baadhi ya video ambazo zimetrend huko mitandaoni, ambapo kulikuwa kuna video siku ambayo DIAMOND anazindua, siku ya kwanza kabisa ambayo DIAMOND anazindua mwaka huu, the way ambavyo alikuwa anazindua list ya wasanii ambao wataperform katika Wasafi Festival, akazindua akazungumzia pia kuhusiana na mkoa wa kwanza kabisa ambapo Wasafi Festival itaanza ku happen, lakini pia vile vile akaongea vitu vingi sana, na moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza DIAMOND alisema kwamba yeye anataka kuja kuwa bilionea namba moja duniani. Kwa hiyo Ommy Dimpoz ameulizwa maswali kuhusiana na hayo maneno ambayo amezungumza DIAMOND kwamba anataka kuja kuwa bilionea namba moja duniani, lakini pia ameulizwa kuhusiana na issue ya yeye siku hiyo hiyo baada ya lile tukio after party alionekana akiwa analetewa bili alafu akaikwepa. Yani kulikuwa kuna video imetrend sana ikiwa inamuonyesha Ommy Dimpoz akiwa anakataa kulipa bili, na ameelezea kwa nini alikataa na ni kweli alikataa au ilikuwaje. Lakini pia amezungumza vitu vingine vingi, ikiwemo pia na suala la yeye kupewa simu mpya kabisa na tajiri yake ambaye ni GSM. Huyo amemnunulia Ommy Dimpoz iPhone 16 Max Pro. Umeona bwana eh? Ommy Dimpoz bwana amenunuliwa na GSM 16 Pro Max iPhone mpya kabisa latest ambayo imetoka hivi karibuni. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo leo tutakuwa tunazungumza kuhusiana na vitu ambavyo amevisema Ommy Dimpoz. Lakini tukianza na situation ya issue ya DIAMOND kusema kwamba yeye anataka kuja kuwa bilionea namba moja duniani ni kitu ambacho kwa upande wa Ommy Dimpoz hajamsema vibaya au labda hajamkebei kama the way ambavyo watu wengine wamekuwa wakisema kwamba DIAMOND hawezi akawa bilionea namba moja duniani. Lakini yeye pia amesema kwa amekiri kwamba watu wengi sana pia walikuwa wanamcheki kumuuliza kwamba bwana, vipi mshikaji wako mbona kama vile amepagawa, imekuwaje? Anasema kwamba eti anataka kuja kuwa tajiri namba moja duniani, wakati ukizingatia hata wakina Jay-Z ambao ni wasanii matajiri wa muda mrefu duniani hawajafikia hiyo hatua ya kuwa tajiri namba moja duniani. Umeona, unajua Jay-Z ni bilionea, wakina Kanye West, P Diddy na wengine wengi hao wakina Dr. Dre, umeona wakina Michael Jordan, wote wapo duniani na ni matajiri kupitiliza, ni mabilionea, lakini hawajawahi kusema kwamba wanataka kuja kuwa bilionea namba moja duniani, wala hawajawahi kusema kwamba, hawajawahi kufikiria kwamba kuingia hata kwenye top 20 list ya mabilionea duniani. Lakini DIAMOND yeye msanii kutoka Tanzania, Afrika huku amezungumza hayo. Kwa hiyo Ommy Dimpoz naye pia amekiri kwamba watu wengi sana kiukweli walikuwa wanamcheki na kumuuliza hivyo kwamba bwana, mwanao mshikaji wako ana matatizo gani? Mbona amezungumza mambo kama yale? Lakini pia vile vile kuna pages zimekuja kuripoti kuhusiana na vitu vingine ambavyo Ommy Dimpoz amevizungumza. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba mkuu wa kitengo cha ubunifu katika kampuni ya GSM ambaye pia ni mwimbaji na ni star wa Bongo Flava Omari Nyembo ama Ommy Dimpoz amesema kwamba hajaona ubaya wowote wa DIAMOND Platnumz kusema kwamba ana ndoto za kuja kuwa tajiri namba moja duniani. Kwenye red carpet katika pati yake ya birthday iliyofanyika Dar es Salaam usiku wa kuamkia leo, Ommy Dimpoz amejibu maswali mbalimbali ya waandishi wa habari ikiwemo hilo la kwamba la kuwa na ndoto kubwa ya DIAMOND Platnumz anataka kuja kuwa tajiri namba moja duniani. Ommy Dimpoz alijibu kwa kusema kwamba kila binadamu ana ndoto yake. Usizifikirie kwa udogo, usizifikirie kwa ukubwa, kwa sababu unaweza ukamuomba Mungu milioni 100 akakupa hiyo hiyo. Kumbe muda huo alikuwa anajaribu uombe bilioni 10. Umeona eh? Hata hivyo Elon Musk si alikuwa ni South Africa? Hata wakati anasoma chuo alipitia shida ndogo ndogo, lakini leo hii amekuwa tajiri namba moja duniani. Mimi mwenyewe nina ndoto za kuja kuwa tajiri mkubwa na nataka nije kuwa bilionea, niishi vizuri, nisaidie watu wangu. Ommy Dimpoz alizungumza hivyo. Ya Ommy Dimpoz amegusa point hiyo ya kusema kwamba mtu ambaye sasa hivi hapa ndo current tajiri namba moja duniani Elon Musk, yule Elon Musk bwana ni Msauzi. Yule Elon Musk bwana ni Msauzi, amezaliwa South Africa, amekulia South Africa, akaenda kusoma Marekani na makazi yao akahamishia huko Marekani, lakini sasa hivi ndo huyo bilionea namba moja duniani.
Umeona eh? Kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana. Kama sasa hivi mtu anayeongoza kwa utajiri duniani origin yake ni Africa, which means kwamba Afrika, hata Muafrika pia unaweza ukawa bilionea namba moja duniani. So kwa majibu ya Wikipedia, Omari Nyembo ambaye Bongo Flava ilimtambua kama msanii kupitia ngoma yake ya Nainai Septemba 12 mwaka 2024 ametimiza umri wa miaka 37. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni siku ya birthday ya Ommy Dimpoz, alikuwa anafikisha umri wa miaka 37. DIAMOND nadhani sasa hivi atakuwa na miaka kama 33 kama sikosei. Harmonize ana miaka 30. So Ommy Dimpoz amezungumza hivyo na hayo ndio aliyoyasema. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina make sense. Hajamcrush DIAMOND, amezungumza vitu point, amemsupport na ameweka wazi kwamba vijana bwana wasirudi nyuma. Issue ya kuja kuwa tajiri namba moja duniani ni kitu ambacho kinawezekana. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo situation ilivyo. Lakini pia kuhusiana na issue ya yeye kukwepa bili, sasa nadhani utakuwa unakumbuka swala la kwamba Ommy Dimpoz alionekana akiwa anakwepa bili. Ommy Dimpoz amesema ni kweli katika ile video, kweli kabisa alikuwa anakwepa bili kwa sababu kuna baada ya ile party watu wameshatumia, watu wameshakunywa, watu wameshakula, umeona eh? Sasa kulipia ile bili pale walipokuwepo ndipo hapo issue ilipokuwa, ambapo kupitia interview ambayo amefanya amesema ni kweli kabisa yeye amekwepa ile bili, hawezi akalipa kwa sababu yeye hawezi kuwalipia wasafi wote ambao walikuwepo pale waliotumia vile vinywaji na nini, hivyo vitu yeye hawezi kufanya. Kwa hiyo bili ilivyokuja ni kweli kama ilivyoonekana kwenye video, alikataa kulipa na ilikuwa ni milioni 6. Bili ya pale tu siku ile, masaa machache waliokuwepo pale ilikuwa imeshatumbuliwa milioni 6. Kwa hiyo Ommy Dimpoz amekiri kwamba bili ya milioni 6 yeye hawezi kulipa kwa sababu yeye mwenyewe pia alialikwa tu pale. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ommy Dimpoz bwana ni muwazi na ameweka kila kitu clear, au vipi bwana? Lakini pia vile vile kuna habari ambayo imesambaa na tumeipata hapa ya kuhusiana na kwamba Ommy Dimpoz amepewa zawadi ya iPhone 16 Pro Max na GSM Family, ambapo hapa ameripoti amesema kwamba Omari Nyembo Ommy Dimpoz tayari anamiliki iPhone 16 Pro Max pindi tu zitakapoanza kuuzwa rasmi Septemba 20. Hii ni baada ya kupewa zawadi au vocha ya iPhone 16 Pro Max kama zawadi ya birthday kutoka kwa familia ya bilionea GSM. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Ommy Dimpoz bwana amepewa zawadi ya iPhone 16 Pro kutoka kwa GSM na familia yake, ikiwa jana ilikuwa ndo siku ya kwake ya kuzaliwa, yani birthday. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.